Zako na uweza wako na utukufu wako utembee katikati ya ibada hii. Wingu lako e Bwana litembee katikati ya ibada hii, na nguvu zako za kifalme zitembee katikati ya ibada hii, na iachilia damu yako ya thamani yenye nguvu ya kuokoa na kuisha ipite katikati ya sakafu na ardhi hii. Kila mahali ilipokanyaga miguu, ninaachilia nguvu ya damu ya Yesu Kristo iweze kumuisha. Kuna watu wamekaa hapa miguu yao inauma. Kuna watu wamekaa hapa matumbo yao yanauma. Kuna watu wamekaa hapa wametangaziwa operation hivi karibuni kwamba wana uvimbe tumboni. Bwana wa operation, unayefanya operation pasipo mikono ya mwanadamu, usike wakati wa kupita. Unapotembea katika neno lako, tembea na nguvu yako uliotembea kila wakati katika bustani ya Edeni, wakati wa jua kupunga. Ni masaa ya kwako sasa, tunakuazimisha Bwana. Tembea pamoja na nguvu za kwako, tembea pamoja na ule uwezo wa kwako, tembea pamoja na mamlaka ya kwako. Kamata kila fikra na mamlaka na nguvu, kila roho ya mateka na nguvu za giza, roho za kichawi zilizoweka watu magerezani, wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, wanaishi maisha ya tabu, kila wakiangalia kulia hawakubaliani na maisha wanayoishi. Kumbe roho za utumwa na madhabahu za miungu zimewakalia. Bwana, tembea na nguvu yako, uondoe utumwa miongoni mwetu, uondoe huzuni miongoni mwetu, uondoe ukiwa miongoni mwetu, uondoe giza miongoni mwetu. Iwepo nuru tu, iwepo nuru tu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nani kama wewe? Nani kama wewe Mungu? Nani kama wewe? Tuko Mkwajuni, wengine hatukutegemea katika maisha yetu kwamba iko siku moja tutakaa mahali hapa kwenye kanisa hili. Ni neema tu, wako waliokuwa na uwezo, lakini Bwana umewazuia, wengine umewatwaa. Sisi ni nani? Katika magari yale yale tuliyosafiri bado sisi tunaishi, katika barabara zile zile tunazotumia wenzetu wametoweka, sisi tupo, na umetupa nafasi ya kutengeneza, bado tuna kiburi. Mungu tuhurumie. Tembea na nguvu yako e Bwana katikati ya ibada hii. Ni saa yako Mungu, na ni wakati wa kukusikiliza wewe. Mimi nikipazia sauti tu, ruhusu lile kusudi ulilomkusudia huyu dada. Bwana amepita mapito mengi, hata kama anaimba vizuri, lakini huzuni iliyoko ndani mwake, msiba alio nao ni mkubwa, ila hajamweleza mtu tu. Wakati mwingine anaimba na watu wamemheshimu, wamefurahia uimbaji wake, kumbe ndani yake amebeba msiba. Wengine wana misiba ya kutokuzaa watoto, wengine wana misiba ya kutokuolewa, anaenda uzeeni kabisa hajagusa mume. E Mungu tusaidie, kila mmoja akutane na kusudi lako. Wewe ni mwaminifu, hujawahi nyamaza kwa kila aliye tayari kukusikia wewe. Watu hao wameinamisha vichwa, ishara ya kusalenda kwamba wengi wana mizigo mingi, ila wajaisema tu. Bwana Yesu, unajua kila mzigo wa kila mmoja aliyeketi mahali hapa. Hebu Bwana mvushe kupitia ibada hii, iwe historia kwake kwamba nilipokuwa Mkwajuni ndipo Bwana alinivusha, kwamba nilipokuwa Mkwajuni ndipo msiba wangu ulikoma, kama yule msiba wa yule mama ambaye Bwana alivuja damu miaka 38, lakini alipogusa pindo la vazi lako Bwana akaiona neema. Waruhusu watoto wako hawa waguse pindo lako tu kwa misiba hii walioenda nayo miaka mingi. Mungu turehemu, wengine tumetumika miaka mingi sana tunakuimbia, lakini maisha yetu bado hayaeleweki. Kupitia ibada hii leta majibu, wewe uliye Bwana wa majibu, kwa jina la Yesu aliye hai. Wote tuseme amen. Sema amen tena. Sema amen katika jina la Yesu. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Na mimi vijana mnaelewa nimesoma wapi? Hebu mnisaidie, nimesoma kitabu gani? Nataka niwasikie watu walioshiba. Tumesoma kitabu gani? Sura ya ngapi? Nimesoma mistari mingapi? Nimesoma mistari mingapi?
Unajua shida tuliyo nayo siku hizi, watu hawana muda na kitabu tunachopewa kwa mwaka. Wengi hawasomi, wanasomea mashindano. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unakuta lile kusudi la Mungu la kanisa limepotea. Leo tumeletewa ujumbe mpya. Mwambie jirani yako, leo tumeletewa ujumbe mpya. Naomba tuzungumze kama vijana. Mwambie jirani yako, leo tumeletewa ujumbe mpya tutakaoanza kutembea nao kuanzia sasa mpaka majira kama haya mwakani. Nao unasema usiogope, Bwana atakupigania, wewe utanyamaza. Mwambie mwenzio, Bwana atakupigania mwaka tunaoendea, wewe utanyamaza. Mbona una wivu? Mwambie aliyekaa jirani yako, mwambie Bwana atakupigania, wewe utanyamaza. Unajua unaweza usitamke neno hili la unabii ukakabadilisha mauti. Haleluya. Hebu mwambie tena jirani yako, Bwana atakupigania mwaka huu. Hebu mshike mkono, mshike mkono aliye karibu na wewe. Mwambie Bwana atakupigania, wewe utanyamaza. Akusamehe magonjwa yako, akusamehe uovu wako, akuondolee msiba ulioko ndani ya moyo wako. Hata kama watu wamesema hutavuka, mwambie kwa jina la Bwana, Bwana atanipigania, mimi nitanyamaza. Wangapi wanaamini Bwana atawapigania? Wapige mkono namna hii. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Tumeshafaulu mtihani wa mwakani. Bwana atatupigania. Hebu nyanyua mkono Malila mwenzangu. Bwana atatupigania. Nyanyua na wewe. Mshike mwenzio. Haya, na wewe nyanyua mkono, mwambie jirani yako, Bwana atakupigania, wewe utanyamaza. Sema tena kwa imani, Bwana atakupigania, wewe utanyamaza. Vita ni ya Bwana. Piga Yesu makofi tena. Ndio. Mimi naamini Bwana atanipigania. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Nilikuwa mwimbaji kama ninyi. Haleluya. Lakini Bwana ananivusha. Jamani, Bwana ananivusha. Jamani, Bwana ananivusha. Uzuri wake katibu mkuu na kwaya zangu mbili nilizowahi imbia. Naomba zile kwaya zangu, wengine wametoroka siwaoni. Kwaya ya Irembo, naomba msimame kama mpo. Nimeimba hiyo kwaya, nimeiongoza miaka 8 kwenda 2001 nikiwa kama kiongozi wa mtaa. Kutoka Iwindi mpigiane nyendo, tunafahamiana kabisa, jamaa zangu wako pale. Wao wajuake kama mimi mchungaji wanaita mwalimu. Jana wamenidai kitimoto, mwalimu hujatununulia kitimoto. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Neno tulilotembea nalo mwaka huu linasema msiipende dunia. Haleluya. Nitasema maneno machache sana alafu tutamaliza. Katika hayo maneno yote yaliyotamkwa hapo, msiipende dunia wala mambo yake wala nini na nini, mimi nimesimama na neno la kupenda. Mwambie mwenzio kupenda. Mwambie mwenzio kupenda. Hebu muulize unapenda nini? Muulize tukiwa ibadani unapendaga nini? Yaani tukiwa hapa ibadani kuna watu wanavyovipenda. Ndio maana kuna wakati kuna watu sasa hawawezi kukaa huko. Wanachokipenda hakipo. Kikija taingia. Usifikiri hawapo, wana wanachokipenda. Unaweza ukafikiri tu kwa safari moja, kumbe kila mtu ana anachokipenda. Mwambie kila mtu ana anachokipenda. Mwambie wewe kwenye ibada unapendaga nini? Na ndio maana sasa hivi namwambia muulize mwenzio, kwa sababu yeye hapendagi neno la Mungu ndio ameinama kabisa hivi. Sasa atamaliza saa ngapi hivi huyu? Niulizeni mnaomjua, hahubiriki muda mrefu. Neno kupenda ni neno dogo sana, lakini limewagharimu wengi na limewainua wengi. Mwambie neno kupenda. Mwambie jirani yako, tutakuwa mimi unajuaga mimi sio mhubiri. Nilishakuaga mwalimu.
Oh, wakati mwingine napenda kusema sema na watu Hebu mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako. Kuna watu unaweza kufikiri umekaa na mtu, kumbe yuko kuwanga, anawanga kwenye ibada. Wawangaji hawatoki mbali, tunao hapa hapa. Unaweza ukafikiri mwenzio anasinzia amechoka, kumbe alikuwa anashughulika usiku, sasa ndio anapumzika. Yeye ndio muda wa kulala. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, unapenda nini rafiki yangu? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna matokeo mengi sana yanayosababishwa na neno kupenda. Yako ya kufurahisha na yako ya kuumiza watu. Bwana Yesu asifiwe. Kupenda kunamsababisha mtu aingie kuchagua. Ukipenda kitu ndio unachagua. Si ndio jamani? Jamani, si ndio? Na ndio maana nimesema tuko hapa ibadani, hata tungelazimisha. Kuna watu ambao mimi ni mzoefu. Zuri yake nimetoka na kwaya muda mrefu. Akishapiga gitaa hamumuoni. Bwana asifiwe. Tunao. Na ndio maana hawezi akajua maelekezo yote ya ibada inakwendeje. Yeye akishapiga gitaa ni nje. Kuwe na jua, kuwe na baridi, atakuwa anazunguka hivyo. Wakimwambia wimbo ndio wanaenda wale wengine. Halo, muda umefika, njoo bwana, njoo. Na ndio maana unaweza kukuta watu wanafikiri wanajipanga, wanasuasua, kumbe wanamtafuta wa gitaa alipoenda kuokotea jua. Mwambie naye na anachokipenda. Lakini amekipendaje? Amechagua. Sikiliza nikwambie, kila kupenda kuna matokeo ya uchaguzi, na kila matokeo ya unachochagua ndio matokeo ya maisha yako. Unasema mchungaji, unasemaje? Biblia inasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kumbe ukichagua uzima uchagui kwa ajili yako tu, unachagua pia na uzao wako. Ukichagua mauti uchagui kwa ajili yako tu, unachagua pia na uzao wako. Biblia inasema msipende dunia. Maana yake panahitaji uchaguzi hapa, si ndio? Si ndio jamani? Jamani, si ndio? Maana yake panahitaji uchaguzi. Ngoja nikwambie kitu. Maisha ya mtu yanafuatana na namna vitu anavyovipenda. Maisha ya mtu. Yaani hapa hata tulivyokaa kwenye ibada hii, hata tungesema tushone uniform moja, Bwana asifiwe, lakini kuna mtu atatoa maelekezo kulingana na anavyotakaga kuvaa. Haujawahi ona uniform tumeruhusu mpasuo wa pembeni, si ndio? Wengine utafika na anavyoona. Mwingine utasogea penye magoti na alivyochagua. Mwingine utapandisha kidogo, ndivyo alivyochagua. Mwingine paka kuonyesha tunguo twa ndani ndiye analizika. Mbona hapo umenuna? Ngoja nikwambie. Mtu akishachagua kitu anachokiamini na anachokipenda, ndicho kitakacholeta matokeo juu ya maisha yake. Haleluya watu wa Mungu. Na ndio maana unaweza ukakuta mtu amevaa nguo, wengine mnaogopa kumwangalia, kwa sababu mkimwangalia, hata kama umeongozana na mama mkwe, ndio mkakutana na mtu aliyevaa namna fulani, wewe hutamani macho yako yamtazame. Saa zingine na mama mkwe hatamani atazame, alafu yeye anawashangaa, yeye anaona nyewe washamba, kwa sababu yeye ndivyo anavyoona kwenye nafsi yake.
Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mtu akipenda kitu na kikamwingia kwenye moyo wake na kikatawala fahamu zake, yuko tayari hata kusaliti familia yake kwa ajili ya kile kitu anachokipenda. Na ndio maana nimesema neno hili kupenda limewagharimu wengi. Kuna watu wameambiwa na mtu, yaani ametoka tu, anaweza kaja mkutanoni hapo, hajajiandaa kwa lolote, wakatokea watu wanne watano, wakamwambia dada, umependeza. Alafu wengine katika kupendeza kule, wengine wakasema dada, nakupenda. Hebu mwambie jirani yako nakupenda. Mwambie jirani yako nakupenda. Kuna watu tu akiambiwa neno hili nakupenda, akili zinahama. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa ajili ya neno hili nakupenda, kuna watu wamesaliti ndoa zao. Kwa ajili ya neno hili nakupenda, kuna watu wamesaliti waume zao. Unajua kuna watu wanachekesha, yaani hawezi kujua yeye kama ni mzuri mpaka aambiwe wewe mzuri, nipa napagawa. Yaani ametoka nyumbani kwake hajajijua kama ni mzuri. Mwangalie jirani yako, wewe mzuri au mbaya? Kuna watu wamefika umri huu hajawahi jua yeye ni mzuri au mbaya. Mimi nataka nikwambie mchana wa leo, hakuna mtu mbaya kwenye maisha yako. Kinachoweza kikatutofautisha tu ubaya ni namna ya kuishi. Maisha tu yanaweza kusababisha uwe mbaya au uwe mzuri. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Tuna watu wanajisikia wao ni wazuri, hata kukaa na sisi kwenye kiti anatamani kutunyanyapaa. Nataka nikwambie wazuri wana waume zao, sio wewe. Ndio. Unaweza ukawa unajivuna wewe ni mzuri halafu uolewe. Wewe ni mzuri halafu uolewe. Kila mtu kwenye mkutano anakupongeza. Wakupongeza kwa kupata mume, walio wazuri. Hata wachungaji tunaahirisha kazi, tunakuja tunacheza serebule, tunaserebuka, tunaserebuka. Wewe tangu umeanza kwenye kwaya wanakuambia mzuri tu, wewe ni mzuri tu, wewe ni mzuri tu. Wazuri wanaolewa. Dada, mwambie dada, wazuri wanaolewa. Asikudanganye mtu. Watu wamekasirika, msikasirike jamani, tuko ibadani. Unajua tuna watu wako hapa, anaweza kaimba hapa. Haleluya. Unampa mic, kila mtu ananyosha mkono kwamba huyu ni mtoto wa Yesu kweli. Lakini nenda baada ya kutoka hapa. Kuna watu wana mavazi ya kanisani, wana mavazi ya uraiani. Nataka nikwambie hiyo ndio usiipende dunia. Akija hapa usiipende dunia, anapeleka huku mkono, anapeleka huku mkono. Jioni amevaa mavazi ya dunia. Unajua, ngoja nikwambie. Nataka nikwambie mwanamkutano mwenzangu, vazi lina nafasi ya kukutambulisha wewe ni nani. Yaani hata hapa mlipokuwa mnaimba tu kwenye kwaya, nyewe mkaguane mkitoka muone kama mavazi yenu yanalingana. Mimi nimeambiwa na mtu mmoja, kamwambia yule kijana wako abadilishe vazi. Bwana asifiwe. Lakini sio kwaya nzima, ni moja tu. Watu wamemwona amevaa tofauti na wenzake. Na usipokwenda kwa hekima, ataona wote nyendo wa shamba. Bwana asifiwe. Ngoja niwaambie, mwangalie jirani yako, mwambie wewe, ukiwepo kanisani sio wewe. Mwambie wewe ni Kristo. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Walionuna wapunge mikono. Naona wapo. Punga mikono. Barikiwe sana. Wengi hapa jana tumeimba sana juu ya tusipende dunia. Ukitazama namna masololisti wa jana walivyokuwa wanaimba na walivyokuwa wanaanzisha na jinsi walivyokuwa wanashusha ujumbe, Unaweza ukafikiria wanakwenda mbinguni wote tuliokuja hapa, lakini wengi wetu tulikuja kuleta show. Uhalisia wa maisha ya yale tuliyokuwa tunaimba haupo. Wabakaji waume za watu nao walishika maiki. Wewe fuatilia baada ya kuimba. Fuatilia baada ya kuimba nini kilifanyika. Kuna wengine alivyoimba pale pale alikuwa ananyanyua mokali. Yaani ndio pressure za kwenda kwenye uzinzi zilikuwa zinanyanyuka. Mnafikiri anamwimbia Mungu? Kuna watu wamefanya vitu vya ajabu. Na ndio maana sasa hivi wanapiga miayo. Unafikiri anapiga miayo ni njaa, kumbe usika aliolewa. Kuna watu wanakujaga kuolewa kwenye mikutano. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Mwambie mwenzio acha kuoa mkutanoni wewe. Mwambie acha kuolewa mkutanoni. Unajua bahati mbaya sana kanisa la Mungu, watu wamekuwa wanafiki sana. Wana uwezo wa kusema kitu ambacho hawezi kukiishi. Na sisi tunafurahia kabisa. Lakini ndani yao wamebeba uharibifu na uovu. Wameua ndoa za wenzao. Wameua waume za wenzao. Wamesababisha watoto wa wenzao wanashindwa kusoma, lakini tunao hapa kwenye kwaya. Tuna watu hapa wamesafirishwa na wapenzi kuja kwenye mkutano. Tuna watu hapa wameshonewa nguo uniform na wapenzi, lakini ni wanakuja kuimba kanisani. Tunao hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie sio wewe. Mwambie sio wewe. Ulitoa shilingi ngapi hiyo uniform wewe? Hey, hata aliyehongwa na yeye anauliza wenzake sio wewe. Kama unanielewa punga mkono kwa Bwana Yesu. Hebu pigia Yesu tena makofi mengi mengi. Tumekuwa na tatizo kubwa sana kwenye kwaya zetu. Na hili tatizo Mungu atusaidie. Limekuwa mlango mkubwa sana wa uharibifu na maroho ya ajabu kwenye kwaya. Walimu tupunge mkono. Tuna walimu wengi kwenye kwaya wamekuwa lango la kuua vipaji vya watu. Wewe angalia kilichofanyika sasa hivi ibadani na kilichofanyika jana. Waliokuwa wanakimbia hapo wengine sio wa Moravian, wamesharudi. Kuna watu mnafikiri wamekuja kuanzishwa, kumbe ni mpenzi wa mwalimu. Na uzoefu wewe semaga Mungu tu. Tumetoka mbali na hizi kwaya, tunazifahamu. Yaani imefika saizi watu unaweza kukuta kwaya ina watu 30. Eti haina mwanzishaji hata mmoja. Anaenda kuchukuliwa TH, anakuja kuanzisha. Kwamba wote hawa 30 mwalimu, wote hawawezi kuimba. Umewahi kujiuliza kitu cha namna hiyo? Watu wanasota, wanasota, wanasota na mazoezi, wanaimba kanisani, wanabeba mzigo wa kwaya mwaka mzima. Ukifika mkutanoni kanaletwa kadada. Mchungaji Stewart anawaambia hao walimu sio walimu, anaitwa Anayoita nani? Wakina mwalimu. Anasema tuna walimu na mwalimu. Mwalimu ni yule anayekuja kuleta mshikaji kwenye kwaya. Nyie mi mwongo, mwingine unakuta msauti wake atakueleweka ueleweke, lakini mwalimu amempambania huyo na anawaongoza. Mwambie saizi tuzinduke. Na ndio maana unaweza ukakuta wewe fikiria kama mwalimu ameleta mtu ni mshikaji wake na mwalimu huyo anawasaidia mwende mbinguni, si ndio? Unategemea kama aliyewaongoza kuimba ana mshahara wa uzinzi, unategemea kwa itakuwa? Na ndio matokeo yake unakuta kwaya zetu hazisongi mbele, haziendi popote. Jamani, haleluya! Mnajaribu kuimba, mnafanya maombi, mnaweka na mkesha. Jamani, kwa nini uchumi mgumu? Mwalimu ameleta mshikaji hapa. Imefika hatua walimu wanakuwa na nguvu kuliko viongozi wa kwaya. Hapana, huo sio utaratibu. Tubadilishe. Viongozi, naomba mtambue nafasi zenu. Hata kwenye katiba yetu hatuna mwalimu wa kwaya vijana, hatuna. Kiongozi anaweza kaamua kumteua au anaweza kumfukuza. Sasa tunakuta kiongozi asiyeelewe anawekwa chini na mwalimu, anafanya kazi. Hebu angalieni aliyeanzisha kwenye kwaya yenu jana yupo? Wengine hawapo, wameshaondoka. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ni lazima tufike mahali tutambue. Hatuji hapa kwa show. Ndio maana mimi jana nilipokuwa nafundisha somo la uchumi, niliwaambia vijana wenzangu, lazima tufike mahali tutambue mikutano ya vijana ikoje. Kwanza nawapongeza, mmeshiriki sana masomo. Masomo ya viti vilikuwa vikai wazi. Kila kwaya ilikuwepo. Lakini lazima tufike mahali tubadilike. Jamani, haleluya. Mimi niwaambie, kwa miaka kama ya leo kwenda kupangiwa makutanika magodoro ni aibu. Itakiwa mikutano kama hii, kiongozi kuna ananiambia, jamani, wanaotaka kwenda kulala guest ni wangapi? Ila sasa shida sasa ndio wataoana huko. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuna sababu mkutano wa kanisa unakufanya unakuwa mtumwa. Mbona tunaenda kwenye mikutano ya mwaka seke tunakuwa watu 9,000? Mbona inamudika hawalali kwenye vumbi? Hawalali kwenye vumbi. Anafauluje mtu mmoja kutengeneza sisi na watu wote wakalala kwenye vitanda na kwenye magodoro? Inawezekana? Jamani, mimi niwaambie, utumwa nilishagoma. Bwana asifiwe. Mimi napenda raha. Nije kanisani niwe na minywa minywa tu eti kwa sababu niko kanisani, naambia wenzangu, ngoja nikatafute kachumba. Sina jiamini. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzio, mwambie na suti umelala wapi? Angalia watu ambao wadada, mmepiga mpaka na kofia, utafikiri maaskari, alafu mnaenda kulala utafikiri nyoka. Sikiliza, shida haiko Mkwajuni. Mnanielewa? Shida haiko ushirika wa Mkwajuni, hauwezi kutulaza. Sisi ndio tunatakiwa. Unapoenda mkutano upige gharama, utalala wapi? Nimefurahia sana hii bajeti ya kwenda KMT. Atakaye kwenda, sema atakaye kwenda ajiandae hela ya kula, ya kulala na ya kunywa maji. Na tupo ambao bado hatutalala kwenye zile hostel, tutakimbia. Lazima ujipime wewe wa kulala kwenye kitanda cha wanafunzi ulishaacha, nenda guest. Na mimi wa kwangu ambaye atakayeorodhesha nataka kalale guest, mniambie. Sio lazima mlale kwenye yale mafomu. Mtu ana nguvu zake, ana heshima zake. Kwani hapa hatuna maafisa hapa? Kwa nini tukija kanisani ndo tudhalilike? Hatuna wafanyabiashara wakubwa hapa? Kwa nini kanisani ndo mlale kwenye mkeka? No. Tutalala kila mtu kwa nguvu yake. Unanielewa?
Lala wanangu walale kwenye vitanda vya kubebana. Vile tumewachia wanafunzi, unakuta mtu mzima sasa akilala juu anayekoroma sasa ndio utaona. Jamani, haleluya, haleluya. Hebu tufike mahali kama vijana tukae. Tunakwenda kwenye mkutano wa vijana. Shida ambayo tunayo, tunaongoza vijana wengi ni maskini, hawajishughulishi, ni wavivu, wamejaa malalamiko, michango imezidi, michango imezidi, michango imezidi, mchango wenyewe 5,000. Sikiliza, tunatakiwa tukae. Dinari ya Mbalizi ndio tukae hapo. Jamani, tunaenda kulala Chunya. Tutume katibu asimamishe gesti zote za Chunya kuanzia tarehe fulani. Msipangishe mtu, tunaweka oda. Mnanielewa? Hivi mnafikiri tukifunga gesti zote hapa na hoteli zote hapa tukalala sisi, ili kanisa watu hawataongezeka huko? Kila mtu anakuwa anasema kwa nini nyumba zinajaza? Yamekuja majamaa hayo ya kijaga yanafunga gesti zote. Kwa ajili ya hilo watu wanaweza kubadilika. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Hebu nimalize kwa kusema, tunaposema msipende dunia, Biblia imeainisha mambo matatu. La kwanza, tamaa za mwili. Mwambie mwenzio, tamaa za mwili. Unatamani nini kwenye mwili wako? Lakini kuna neno lingine, sema tamaa ya macho. Macho yako yanaangalia vya vingapi? Haya, kila mtu ashike simu yake. Ya kwangu iko hapa. Kila mtu ashike simu yake. Ndio namaliza hivi. Kila mtu ashike simu yake. Haya, kila mtu anyanyue simu yake juu. Haya, ondoa password. Ondoa password. Haraka haraka, kuna kitu nataka tuingize. Ondoa password. Umeshaondoa? Mpe jirani yako asome mafaili yako. Hapo sasa. Wewe angalia picha aliyoweka hapo tu. Mwambie jirani yako, kwenye simu yako huko unaangaliaga nini? Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Yaani kuna watu wameweka password hata mke wake hajui. Anaandika doti shari doti mkaa doti mwafilombe doti. Yaani anafungua password dakika inaisha, uko kuminya tu. Muulize unaficha nini huko kwenye simu yako? Kuna watu wana uwezo wa kuangalia vitu vya aibu kwenye simu toka asubuhi mpaka jioni. Na ndio maana tuna vijana wa ajabu. Wanavyoviangalia kwenye simu ni vya aibu. Yaani mtu akishanunua tu MB, hata mboga zitaungulia, anakodoa. Muulize unachoangalia nini? Hebu mwangalie jirani yako, unaangalia nini kwenye simu yako? Jambo la mwisho, kiburi cha uzima. Sitaki kwenda na mbali, nataka tumalize. Najua tumeshachoka. Mwambie mwenzio acha kiburi. Mwambie mwenzio acha kiburi. Mimi nimemwambia mwanzi yule uliyekaa naye. Mbona mnaniangalia mimi? Huyo aliye karibu naye mwambie acha kiburi. Jamani, tuna watu wana kiburi huko kwenye kwaya. Kuna kabila moja, naomba mnisikilize, silisemi. Kuna kabila moja, sema kabila moja, akiwa amepanga kwenye nyumba, akiona mwenye nyumba amechinja kuku, anasema ase, na yeye anaenda kununua jogoo. Mnalifahamu hilo kabila? Bwana asifiwe. Yaani kuna watu wana kiburi hakijawahi semeka. Hata kama hana kitu anaona yeye amefika. Yaani kuna watu Kwenye kwaya anajifanya yeye ndio mfalme. Ana kakiburi kwenye kwaya wala haambiliki. Unaweza ukafikiri nyumbani kwake anakotoka kuna maana, nenda kamwangalie. Kwanza tumeenda mbali tu, hata Mungu angekwambia tu kila mtu aliyeko hapa avue nguo hizi tuone alizovaa ndani, mngeona maajabu. Mwambie acha kujidai tu wewe. Mbona umeoga hapo huko ndani hauko hivyo? Tunaposema tusiipende dunia, maana yake kila kitendo cha kuja kuimba hapa, alafu yale tunayoyaimba ndio tunayoyafanya, Mungu anatuhesabu sisi ni wenye kiburi. Na kumbuka Biblia inasema Mungu wapinga wenye kiburi. Watu tunaimba Bwana Yesu tusaidie. Nyimbo mlizoimba jana, nyimbo mlizoimba jana, msipobadilika ndani, mnatengeneza umaskini, mnatengeneza laana, mnatengeneza vita kati yenu na Mungu. Natamani kila mmoja aliyeimba hapa afanye mabadiliko. Na Mungu awabariki.
Simama juu, nyosha mkono wako namna hii kama ishara kwa Bwana. Simama juu kwa mikono yako. Mimina moyo wako kwa Bwana. Unaposikia ujumbe wa namna hii, moyo wako usiwe mgumu kuelewa. Kama na miguu yote miwili na ni mzima, simama juu, mheshimu Mungu. Funika macho yako kwa Mungu. Funika macho yako, mheshimu Mungu. Mungu, tumesikia ujumbe wako. Tumesikia ujumbe wa neno lako kupitia kwa mtumishi wako. Zungumza pamoja nasi zaidi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu unayetupenda, Mungu unayetuthamini, Mungu unayetujali kupita upeo. Neema yako ni kuu na baraka zako ni kuu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mkutano huu uwe wa historia, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mama huyu, e Bwana, amepigwa na madeni. Tazame kipekee, e Bwana. Mama huyu ana msiba, dada yule, kaka huyu ana msiba moyoni mwake, anacheka lakini moyoni mwake ana msiba. E Bwana, tusaidie kuvuka katikati ya kilindi hiki ambacho Mungu tunacho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu mkuu. Yes, wewe ni Mungu mkuu. Nyosha mkono wako juu sana. Juu sana. Kiweza juu sana. Mungu, sikia kuomba kwetu, e Bwana. Tunyime moyo wa kupenda mambo ya dunia, e Bwana, tupende ya kwako tu. Na neema yako tuongoze katikati ya mkutano huu tangu saa hii hata wakati tunarudi majumbani, kila mmoja anakotoka. Uzima utokao kwako, e Mungu, uwe pamoja nasi watoto wako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilieni Mungu kwa matendo makuu sana. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Nuru Mwamahonje.